Baada ya kuandika historia kwenye ukumbi wa Royal Albert Hall jijini London, Diamond Platnumz na timu nzima WCB Wasafi sasa wamewasili rasmi jijini Manchester kwa ajili ya kuendeleza moto wa burudani kwenye tamasha lao kubwa linalofanyika siku ya leo Juni 14 mwaka wa 2025 ndani ya ukumbi maarufu wa Manchester Academy. Ukumbi huo una uwezo wa kuchukua hadi watu 2600, so wasanii wakubwa duniani kama vile Adele, Lady Gaga, Nirvana na Foo Fighters. Hawa ni baadhi ya wasanii ambao wameshawahi kufanya makubwa kwenye ukumbi huo. So jambo hili linafanya show ya Diamond kuwa ya kihistoria na yenye hadhi kubwa kabisa kimataifa. Kwenye show ya jana London, Diamond Platnumz alitikisa Uingereza kwa show iliyosifiwa na wengi, akipanda jukwaani na sauti isiyotetereka na burudani isiyo na kifani, na sasa anatarajiwa kufanya hivyo hivyo kwenye jiji la Manchester. Tiketi za tamasha la Manchester zinauzwa kwa bei tofauti kabisa. Ukifika mapema ni shilingi 112,000 za Kitanzania, kawaida ni shilingi 148,000 na 184,000. Hii inaonyesha thamani ya msanii huyu mkubwa wa Afrika Mashariki ambaye sasa anazidi kuweka rekodi zilizowekwa na majina makubwa ya muziki duniani. Mashabiki wa Bongo Flava walioko Uingereza, hii ni nafasi ya kipekee kabisa kushuhudia tena Diamond akiwakilisha muziki wa Tanzania kimataifa kama ambavyo alifanya pale London. Bila shaka leo atatikisa tena Manchester. Diamond Platnumz anaendelea kuonyesha namna ambavyo show zilivyo pale Uingereza. Amefanya London, so Manchester tunasubiri kuona atafanya nini. Huu ni mwendelezo wa show tatu za Diamond Platnumz. Ametoka London, sasa hivi yuko Manchester. Tutaona kile ambacho anaendelea kukifanya kwa sababu anavyofanya vizuri East Africa anafanya vizuri, Tanzania anafanya vizuri. Maoni yako ni yapi? Yaache hapo kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti. Yaache maoni yako hapo katika uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.